Mtu mmoja ambaye anatakiwa tumbebe kwenye maombi, ana shauku sana abebwe kwenye maombi. Sasa inawezekana kadri tutakavyokuwa tunaendelea tutambeba kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna maeneo ambayo umekwama au kuna maeneo unataka ufike au kuna vikwazo ambavyo unaviona, ninaamini kabisa kwamba ndani ya siku tatu hizi tutakubeba tu kwenye maombi, tutakubeba, wala usiogope. Haleluya, haleluya. Uandike faida za maombi ya kufunga, faida za maombi ya kufunga. Kwa leo nataka nianze na kipengele hiki cha maombi. Kwa nini ninazungumza? Kwa sababu ninajua kanisa letu la mahali hapa maombi ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini uombe? Tutaenda kuangalia faida zinazopatikana na maombi. Amen. Kwamba katika Biblia yetu hii tulionayo na ulionayo wewe, neno maombi ni msingi wa maisha ya sisi tuliookoka. Ni msingi. Huwezi ukaanza kujenga bila kujenga msingi. Kwa maombi ni msingi wa maisha yetu sisi tuliookoka. Ili tupate kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, tunahitaji maombi. Ili tuwe na tabia ambayo Mungu inampendeza, tunahitaji maombi. Ili tupate mwelekeo wa wapi tumetoka, wapi tupo na wapi tunakwenda, tunahitaji maombi. Na ili kila jambo tunalotaka lifanikiwe, tunahitaji maombi. Bila maombi vitu vingi vitafanya nini? Vitakwama. Lakini tukiwa katika maombi, ndio maana nimetangulia kwamba kuna mtu anahitaji kubeba kwenye maombi. Tutambeba kwa sababu tupo na tunajifunza, tutambeba kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tufungue Luka sura 2 mstari wa 37, Matendo ya Mitume 13 mstari wa 3. Luka 2:37. Luka 2:37. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Haleluya. Naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ina maana tunataka tuangalie maombi haya ni ya namna gani. Tunapata picha hapa kwamba kuna mwanamke kwenye Biblia ambaye unaposoma hii Biblia au sura hii utaipata. Huyo alikuwa amefiwa na mume wake, lakini katika kufiwa huwa tunajua maumivu na mauchungu ambayo mtu anaweza kawa nayo, lakini pamoja na uchungu aliokuwa nao hakuacha kukaa kanisani kuomba, hakuacha kuabudu, hakuacha kumtafuta Mungu uso wake. Kwa nini? Aliona kwenye maombi ipo faraja ya Roho Mtakatifu.
Aliona kwenye maombi kuna vitu ambavyo Mungu anaweza kaviachilia kwake. Amen. Kwa hapa tunaona kufunga, na naamini kabisa kwamba neno kufunga sio geni kwenu, ni neno ambalo tumelizoea. Kuna aina mbalimbali za kufunga kwenye Biblia, lakini tunapokuwa tunafunga manake tunaachana na chakula, na kuna watu tunapokuwa kwenye maombi ya namna hiyo huwa hawawi waaminifu. Lakini hapa nazungumza na watu waaminifu kwamba tunapokuwa kwenye maombi ya kufunga manake tunaachana na vitu fulani. Mungu atusaidie sana. Hautumbukizi chochote, kwa sababu maombi huwa ni mapatano. Tunapokuwa tumepatana kwa ajili ya kuombea jambo fulani, tukasema tunafunga, maana yake asiwepo mtu wa kufanya nini? Wa kula. Lengo tunataka tuutafute uso wa Bwana, tumlilie Mungu katika shida tulizo nazo, tumlilie Mungu kwenye familia na ndoa tulizo nazo, tumlilie Mungu kwenye biashara na kazi tulizo nazo, mpaka kwenye maofisi tunakofanya kazi huko, mpaka kwenye masomo yetu huko tunakosoma. Tunapokuwa tunafunga, manake ni mapatano kwamba usile wala usitumbukize chochote. Lakini pia kuna maombi ambayo akina Daniel walikuwa wanakula chakula ambacho sio sahihi, manake si hitaji la moyo wake. Sijui kama tunaelewana. Yaani unafunga unakula chakula ambacho si hitaji la moyo wako, na yenyewe hayo ni maombi ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mama ninachofurahi sana kwake, alikuwa anadumu kanisani kuomba, si kuomba tu, kuabudu Mungu, kumsifu Mungu juu ya matendo yake anayofanya. Anamsifu Mungu juu ya yale anayomtendea kwenye maisha yake. Anamsifu Mungu hekaluni, hata kumpa nafasi ya kuwepo mbele ya madhabahu, anamsifu Mungu. Kwa huyu mama alikuwa anafanya kazi ya kuabudu na kuomba. Lakini Matendo ya Mitume 13 mstari wa 3 Biblia inasema pale, Matendo ya Mitume 13 mstari wa 3, ndiyo
Amen. Nasoma. Ndipo wakisha kufunga na kuomba,
walipofunga na kuomba,
wakaweka mikono yao juu yao, Wakawaacha waende zao.
ndiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni watumishi ambao wanahitajika waende sehemu kufanya huduma, lakini hawakuenda kabla ya maombi. Kwa nini? Walihitaji neema ya Mungu sehemu wanakokwenda. Walihitaji msaada na uongozi wa Roho Mtakatifu. Walihitaji power ili yale watakayoenda kukabiliana nayo huko wakayastahimili na kuyashinda. Kwa walihitaji wapitie kwa viongozi wao, wawaweke mikono, maanake hao watu walikuwa kwenye hali ya kufunga. Kwa walipofunga na kuomba, wakaweka mikono juu ya wale watumishi, wakawaacha waende. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hapa tunazungumzia maombi kwa kila Mkristo aliyeokoka. Wewe na mimi tumeokoka. Na kwa nini tunazungumza mambo haya? Tunazungumza kwa sababu ulimwengu tulio nao umechafuka. Ulimwengu tulio nao umechakaa. Ulimwengu tulio nao una mambo mengi mabaya na magumu. Sasa kupitia maombi kuna namna ambavyo Mungu anatupa neema ili yale tunayokabiliana nayo tuyashinde. Unajua inakuwa baraka sana unapokabiliana na vikwazo alafu unavishinda, unakuwa ni utukufu kwa Mungu. Lakini hatuwezi tukashinda bila neema ya Mungu inayotokana na maombi. Yapo maombi ya kawaida ambayo unaweza Ukaomba, ni maombi, lakini nazungumzia kufunga. Kwa nini? Kwenye Biblia utaona kuna watu walipatana kwamba hatutakula wala kunywa mpaka tumuue mtu fulani. Kwa wao ambao si walokole au hawajaokoka, wana namna wanavyofanya ili kuwashinda watu tuliokoka. Lakini na sisi ashukuriwe Mungu kwa sababu anatupa ufahamu kwamba ulimwengu tulio nao bila neema ya Mungu hatutaweza. Sasa tutaipataje neema ya Mungu? Ni pale tunapopiga magoti na kumlilia Jehova. Yesu akiwa upande wetu atatusaidia katika mambo mbalimbali. Ndoa tulio nayo, watoto ambao tunawalea, si kazi nyepesi, wanahitaji neema ya Mungu. Kazi unayofanya si rahisi, unahitaji neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Safari ambayo unasafiri si nyepesi, maana sisi kila wakati hatua zetu zinahesabika na watu wabaya, na anawezaye kutukomboa ni Mungu peke yake. Ni kwa njia gani? Ni kwa njia ya kupiga magoti. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa upige magoti, muombe Mungu. Na maombi ni mawasiliano kati ya muombaji na yule tunayemuomba. Tunawasiliana na Mungu. Ashukuriwe Mungu, Mungu wetu hasemi uongo. Anachokisema ndicho anachokifanya, na anatoa mwaliko juu ya kufanya maombi. Haleluya. Ujana wako, ubinti wako, umama wako na ubaba wako hautaweza kushinda bila kuwa kwenye maombi. Mimi nakwambia kabisa, ujana una mambo mengi, ubinti una mambo mengi. Bila neema ya Mungu hautaweza kutoboa. Mungu atusaidie sana. Tutakuwa watu ambao tunaacha historia mbaya kwenye nini? Kwenye mitaa. Lakini kama tuna tabia ya kumwomba Mungu, maanake tunajinyenyekeza kwa yeye aliyetufanya tuwe hivi. Kama mmenielewa, nitashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuzungumzie faida. Faida ni kitu kinachoongezeka juu ya mtaji wako. Kwa hapa tunazungumzia faida ya maombi. Faida ni kitu kinachoongezeka juu ya mtaji wako. Kwa kumbe tunapokuwa kwenye maombi kuna kitu Mungu anatuongezea. Kama ulikuwa na hofu, hofu inaondoka. Kama ulikuwa na wasiwasi, wasiwasi inaondoka. Kama ulikuwa na mashaka, mashaka yanaondoka. Kwa nini? Kwenye maombi kuna connection na wewe na Mungu, na Mungu hawezi akakuacha. Na wanaodumu kanisani hawaachwi na Mungu, na wanakuwa rafiki na Mungu kwa sababu Mungu anawapenda waombaji. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kuomba, mimi napenda kuomba, maana ninajua kwenye maombi kuna usalama. Hata huduma niliyo nayo, hata kiongozi wetu, huduma aliyo nayo haiwezi kastawi bila maombi. Hatuwezi tukashinda maadui bila kuomba. Hatuwezi tukawa na huduma iliyofanisi na faida kubwa bila kuomba. Huwezi ukamtumikia Mungu bila maombi, kwa sababu ujue kuna utu, kuna mwili, kuna akili, kuna ufahamu, kuna mapokeo na tamaduni tulionazo. Lakini tukiwa kwenye maombi, mifumo yote ambayo haiendani na Mungu inapotea. Mungu anakupa mfumo wa kwake. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika faida ya kwanza ni kuwa karibu na uso wa Bwana. Ni kuwa karibu na uso wa Bwana. Nyakati wa Pili 20:3. Naomba mzee usome. Faida ya kwanza ni kuwa karibu na uso wa Bwana. Nyakati wa Pili 20 mstari wa 3.
Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 3.
Ndiyo.
Nasemaje?
Nasoma. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza watu wote kufunga katika Yuda yote.
Ndiyo, endelea mstari wa 4.
Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana.
Wakakusanyika pamoja. Ndiyo.
Nende tano.
Endelea tena.
Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema, Ee Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni?
Ndiyo. Ndiyo.
Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako
Mkononi mwako mna uweza
mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako.
na nguvu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukianzia mstari wa kwanza anasema, ikawa baada ya wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari, ndiyo Engedi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yehoshafati amepata taarifa, jamii kubwa walio kinyume na yeye wamekusanyika ili wakapambane nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake ni vita, na ukitangaziwa vita manake hapo hapana huruma. Yehoshafati alipopata taarifa hiyo, Biblia inasema kwamba akaogopa. Kwa nini? Kwanza wale maadui zake anawajua walivyo, lakini ashukuriwe Mungu, yeye aliona pamoja na jeshi alilonao, pamoja na makamanda alionao, pamoja na watu wake alionao, akaona hawatoshi, atafute Mungu atakayewatia nguvu ili wapigane vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika maombi yake akatangaza, manake watu wote wawepo, wafunge, wamlilie Mungu alete msaada. Mungu atusaidie sana. Kwenye maana kwenye maisha haya tulionayo, hasa sisi tuliookoka, ipo vita ambayo inaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Hata kama unaiona unaweza ukaogopa, lakini pindi unapokuwa unamtafuta Mungu kwa njia ya maombi ya kufunga na kumwomba Mungu na kumwambia Mungu, Mungu atakuondolea kufadhaika, atakuondolea woga, atakuondolea wasiwasi, atakupa ujasiri na atakupa mbinu namna gani ukabiliane na adui aliye mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani kitu hiki ukijua kwa namna hiyo, bila Yesu hatuwezi, lakini tunaweza katika yeye. Kwa njia gani? Tunapokuwa tunamhitaji kwa njia ya maombi. Yehoshafati anamwambia Mungu, wewe ni Mungu uliye na uwezo mkononi mwako, wewe ni Mungu uliye na nguvu. Maanake mahali ambapo tunaogopa, mahali ambapo tunaona hatuna nguvu, Mungu anasababisha nguvu kwenye mwili wako, kwenye akili yako. Hata kile ulichokuwa unakiona ni kikubwa, unakiona ni kidogo, kwa sababu uweza na nguvu ya Kristo imeingia kwako. Kwa utakuwa jasiri hata kukabiliana na chochote ambacho kinaweza kikakufadhaisha. Yehoshafati alipata ujasiri kabisa, na ukiendelea pale chini, Bwana akatoa namna alivyofanya, wakashinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kushinda. Tutashindaje? Ni maombi. Fanya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye nyumba za watu humo tulimopanga humo, tumepanga hata na watu ambao hawaeleweki.
Waliookoka. Tutawezaje kushinda vitu hivyo? Ni kwa maombi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa maombi tu. Mama mchungaji mmoja alinijia akawa ananiambia wamepanga nyumba, lakini wapangaji wenzake wale, kuna dada mmoja yani ni mkorofi kuliko kawaida, haelewi kwamba hapa pana pasta. Tabia yake anaidhihirisha wazi wazi. Nilimshauri nikasema, mama, huu si wakati wa kushindana kwa mdomo, maana kila mtu huwa na nini? Huwa na tabia yake. Wewe kushindana kwako, kapiga magoti, na ukipiga magoti Mungu atatoa nini? Atatoa jawabu. Nasema mchungaji, nashukuru kwa sababu nilikuwa nafadhaika, yani nilikuwa nakosa amani kabisa. Kila ninapomuona moyo ulikuwa unakwenda mbio kabisa, na kumuondoa siwezi kwa sababu ni nyumba ya watu. Nikasema nenda kaombe, wewe peleka mashtaka kwenye mahakama ya mbinguni. Mungu yeye anaweza kufanya kila ambacho nataka kifanyike. Leo hii amehama pale. Nikamuuliza mama mchungaji kwamba umehitaji polisi? Sema hamna. Kuna watu walikuja kumtoa? Hamna. Nini? Kupiga magoti.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la mahali hapa, tunapokuwa kwenye mfumo ule wa maombi, naomba hata kama ulikuwa unajisikia kuchoka, Mungu akupe neema usichoke. Ninakwambia tena, usichoke. Amen. Usichoke. Kwa nini? Kwenye maombi ya namna hii Mungu anakuwa karibu na sisi. Sasa ukiwa karibu na Kristo, manake unatengeneza mahusiano ambayo yale mahusiano yanatupeleka kuwa karibu na yeye, manake tumeingia kwenye ushirika. Sasa tukiingia kwenye ushirika, madhaifu tulionayo yeye anayabeba, anatupa ujasiri na nguvu aliyonayo. Hata tunapokuwa tunatembea hawatuoni sisi, wanamuona Mungu ndani yetu. Hawakuoni wewe, hata kama wanakuona kwamba ni mtu wa kawaida, lakini ukiwa kwenye upako wa Roho Mtakatifu hawakuoni wewe, wanamuona Kristo ndani yako. Watakusalimia shikamoo hata kama miaka yako ni michache kuliko wao. Kwa nini? Kristo yuko ndani yako. Kwa nini ameingia ndani yako? Ni mpigaji wa magoti. Nawaambiaga mama wangu wa pale kanisani kwamba kama ni mzungumzaji sana na kama una maneno mengi sana, njoo hapa kanisani uzungumze. Wana saikolojia si wanasema wamama wana maneno 25,000 siku kwa siku. Sijui ni kweli? Wamama, ni kweli? Au mjafanya tathmini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuanzia asubuhi mpaka saa 12 au mpaka unalala lazima yakamilike 25,000. Sasa nikamwambia kama unaona wewe kuzungumza ni kawaida, njoo hapa kanisani zungumza na Mungu. Hata ukizidisha sio dhambi, maana si unazungumza na Mungu, kuliko kwenda kuwasema watu wengine. Sema si yuko hivi, huyu kile nini, mwimbaji yule amekuaje? Njoo hapa zungumza na Mungu, alafu uone Mungu atakavyokujibu na zile kauli zako ulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuwa karibu na uso wa Bwana. Wapendwa, amen. Ulimwengu huu bila kuwa karibu na Mungu tutapoteana.
Amina.
Tutapokea hata vitu ambavyo havina maana. Tutapokea hata mafundisho ambayo hayana maana. Lakini Mungu akiwa pamoja na sisi, Yeye atakuwa mwelekezaji na mshauri. Atakuwa anatushauri kitu gani ni sahihi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda Mungu kwa sababu waimbaji hapa wameimba kwamba Mungu anatuwazia yaliyo mema. Kwa ili mawazo ya Mungu tuyaone vile anavyotuwazia mema, lazima tukae kwenye mfumo wa maombi. Unajua ukikaa kwenye mfumo wa maombi, hata yale maneno mengi mengi hayatakuwepo. Utakuwa na roho iliyopondeka, utajinyenyekeza. Kila wakati utatamani kumwabudu Mungu. Kila wakati utatamani usikie Mungu anakuambia nini juu ya maisha yako. Anakuambia nini juu ya huduma ulionayo. Anakuambia nini juu ya utumishi ulionao. Kwa sababu kama si maombi, hata utumishi unaotumika kinafika kipindi unaona kama hauna faida, unaweza ukarudi nyuma. Lakini nikwambie, injili na mafuta kubwa ambayo yanaweza yakakusaidia ni kuomba. Amen. Uombe, Mungu atakusaidia. Amen. Unakabiliana na vita gani? Yosafati aliona kundi kubwa, aliona watu ni wengi, wana silaha za kutosha, lakini udhaifu aliokuwa nao, alipomwinulia mwenye nguvu, akaubadilisha udhaifu, akampa nguvu. Unakabiliana na kitu gani? Nyumbani kwako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kitu gani ambacho kimekuzidi akili? Hata unakaa unatafakari kwamba kama wokovu ni huu, basi achana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakutana na vitu gani? Shuleni huko mliko wanafunzi huko, mnakutana na mambo gani? Jinyenyekeze. Na hasa shuleni huko mna nafasi kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamwendi kupalilia. Priska amejificha huko, ajue hata kupalilia kule kwamba kunaendeleaje. Una nafasi kubwa, utafute Mungu ili atoe mwongozo. Kwa ina maana Mungu anapokuwa karibu, uso wake, manake yeye ndo anatutazama. Hata kama adui alijipanga kwa namna gani, manake yeye Mungu ndiye anayetutazama.
Amina, amina.
Nilishukuru Mungu kiongozi aliponipigia kwamba aliyekuwa anachokoza hapa amekamatwa. Nakumbuka tuliomba tukawatoa hata vyumbani walikojificha huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuwa karibu, anajua mpaka mtesi wako ni nani. Hata wale wanaokuwazia mabaya kwa njia ya maombi unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maombi ndipo sauti ya Mungu inapatikana. Unapokea maelekezo, unapokea mwisho wa safari yako inakuwaje. Mungu anazungumza na wewe hata mambo ambayo bado hayajafika. Ukiwa kwenye maombi unapata utulivu wa moyo. Moyo hauhangaiki. Hata mtu ukikutana naye, ukishikana naye mkono, Roho Mtakatifu atakwambia huyu uliyeshikana naye si salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mimi moyo wangu umeshikamana sana na Mwangunguru kwa sababu kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu alimuunganisha naye. Na hiki kitu huwa yani hakiondoki. Hakiondoki kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pastor mmoja nilikutana naye, nilipokutana na yule baba, nilimpenda sana yule baba. Sana. Sana nilimpenda. Lakini mwisho wa siku Roho Mtakatifu akasema huyo usiendelee kuweka mawazo yake huko. Atapotea mwishoni. Nikamwacha. Mungu atusaidie. Lakini huyo baba nimeshikamana naye kuliko kawaida. Na anaposema kwamba neno utawakuta washirika, wala sina hofu yoyote. Kwa sababu kwenye moyo wangu sina hila. Ninatamani kanisa lifike kipindi lijue wanafanya nini. Na mtumishi Wangu yukoje? Kwa sababu nimekaga hajafika leo, sijamuona msibani. Aliniambia, baba, unajua ninapokuona wewe ni kama nimemuona Mwangunguru. Yaani pale kanisani pale, ina maana kwamba hatuamini mchungaji mwingine yote kwa sababu wachungaji wengi wana sarakasi. Sasa tutajuaje sarakasi? Ni kwa njia ya maombi. Yaani ukipiga magoti hapa, unajua sarakasi zinakwendaje. Mazingaombwe. Unajua kuna mazingaombwe ya kiroho. Ilikuwa 2018 Mungu akawa ananionyesha kuna mchungaji anakuja anapitia dirishani. Nasema mchungaji anapitia dirishani. Nikawekwa question kwamba hapa pana tatizo. Na kwa sababu nilishafahamu kwenye ndoto kwamba yuko hivi, nikasubiri kwenye ibada. Ni kweli kwenye ibada akafika. Kumuona ni mwenyewe. Nauliza, umepitaje dirishani baada ya kupita kwenye mlango? Kwa nikajua huyu si kondoo. Ile nia ya Kristo ndani yake ameshaipoteza. Amepotelea mbali na Kristo. Kwa kilichonisaidia kutokumpa ibada aendelee ni kule nilikomuona. Kilichonisaidia, uso wa Bwana ulikuwa karibu na mimi, akanipa taarifa inayoendelea. Bahati mbaya yule baba amekufa. Sasa najiuliza, amekufa katika Kristo au amekufaje? Sijajua, lakini amekufa. Tunapozungumzia faida ya maombi, kuna faida, alafu utaishi kwa raha. Si kama nazungumzia raha watu wanaifahamu. Yaani hutakuwa na wasiwasi na wokovu ulionao. Alafu pasta Mungu aliyekupa hautakuwa na wasiwasi naye. Utumishi ulionao utatumika vizuri kuliko kawaida. Ukiwa kwenye maombi, Mungu anakuambia ya kesho. Yaani kabla hujaifikia kesho anakuambia. Sasa hii ni raha ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuliopanga kwenye nyumba za watu, tusiwe wepesi kunani kutoa mguu kabla Roho Mtakatifu hajakuambia taarifa. Na unashangaa unaenda kuingilia ugomvi ambao haukuhusu. Lakini tutafikaje hapo? Ni magoti. Unapokuwa unaomba, maana yake Mungu anakuwa karibu na wewe. Na hawi karibu na wewe tu, anatamani kukupa taarifa ya mambo yanayoendelea ili usijikwae. Maana wewe ni masihi wa Bwana. Sasa kama wewe ni masihi wa Bwana, anatamani taarifa alizonazo akupe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu. Lakini pia ukiwa kwenye maombi ni ishara ya kumrudia Bwana au kutubu kwa Bwana. Tunapokuwa kwenye maombi ya namna hii ni ishara ya kutufanya tunamrudia Bwana. Unashangaa mawazo yetu yanakuwa mbali na Mungu. Umewaza juu ya maisha, umewaza juu ya vitu ambavyo umekutana navyo, lakini unapokuwa kwenye maombi ni ishara unarudi kwa Bwana, kwamba Baba, ninarudi, mawazo yangu yalikuwa mbali, niliwaza tofauti na wewe. Inawezekana kuna vitu unavipitia, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ofisi yako, kuna vitu unaviwaza mpaka unavuka mipaka, lakini unapokuwa kwenye maombi unaonyesha ile ni dalili ya kwamba unarudi kwa Bwana, ili Mungu hata kama alikuwa mbali arudi kuwa karibu na wewe, aendelee kutoa msaada.
Yoeli 2:12. Yoeli 2:12. Anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Lalueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Niombe. Muda wangu utakuwa mwisho saa ngapi? Viongozi. Saa 11. Maana nisiwe wa kiroho sana nikaharibu utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Lalueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Kwa unapokuwa kwenye maombi ni ishara ya kumrudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unarudi kwa Bwana, unamwambia narudi. Sasa unaposema kwamba unarudi, Mungu hajawahi kumfukuza mtoto wake. Unapomwambia Mungu mapungufu na madhaifu ulionayo, Mungu anafurahi. Hakuna mzazi ambaye anaweza kumfukuza mtoto wake, hata kama amefanya dhambi, hata kama amemkosea baba, lakini moyo wa mtoto unaporudi kwa baba yake, furaha ya baba ni kumwona mtoto amerudi. Hata Mungu wetu anapotuona tunarudi kwa njia ya sala na maombi na kulia sana, hufurahi sana, anatukaribisha. Hata vile ambavyo vilipunguka kwenye maisha yetu, anatujaza tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jumapili iliyokuwa imepita, kuna binti mmoja pale, tumejiandaa tunaenda kanisani. Mara mimi mara nyingi saa 3 natakiwa niwepo kanisani. Sasa nimejiandaa, imefika saa 3:15 hivi, nasikia watu wanalia. Sasa najiuliza nini? Sema kuna binti amejinyonga chumbani kwake. Sasa nauliza kuna nini? Anasema mchungaji alikuwepo saa 3, tumemkuta amekaa pale na mtoto wake. Amejinyonga saa ngapi? Hatuelewi. Sasa tunajiuliza kipi kilichomsibu mpaka amechukua uamuzi ambao haujawa sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yeye hatuwezi tukamlaumu, hakuwa na neema. Wewe na mimi tuna neema, tuna upendeleo. Tunapokuwa na upendeleo, yale madhaifu yetu na mapungufu yetu tunapoyaleta kwa Bwana, Mungu anabadilisha. Mungu anatusamehe. Na Mungu hasamehi tu, anaachilia. Na Mungu anasema hakumbuki tena. Kwa moyo wa Mungu wetu ni moyo wa huruma, hana hasira kama binadamu walivyo. Hawezi kukufukuza. Kwa maombi ni njia mojawapo ya kumrudia nani? Mungu. Tunamrudia kwa njia ya kumwambia, Baba, unajua tabia yangu. Inawezekana nimekupinga bila mimi kujua, maana wewe ndio unayejua moyo wangu nilionao. Inawezekana hata utumishi ninaotumika nimetumika vibaya, nimetumika chini ya kiwango, lakini narudi kwako, nataka neema yako iwe juu yangu, nataka nitumike kwa ufanisi. Mungu anasamehe kabisa na atakuona ni mtu wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe.
Bwana Yesu. Kwa anasema rarueni mioyo yenu. Ni namna ya kuifungua mioyo, moyo wako kwenye maombi. Unaweza ukawa chumbani kwako ambapo hata rafiki yako, jirani yako hajui kinachoendelea. Unaweza ukaja peke yako hapa, unafanya maombi ya toba, unamwambia Mungu, wewe ndio unayenijua zaidi. Mungu, naomba nisaidie katika hili. Anapoona Mungu umefunga, umeacha pilau, umeacha juisi, umeacha vitu vingine huko, umeacha utamu utamu ule uliouzoea ule, tumbo linazungumza. Maana kuna watu wakifunga tumbo linapiga kelele. Unavumilia kwamba niko mbele za Baba, ninataka nimrudie. Inawezekana jana na leo sijaishi vizuri mbele zake, nataka nimrudie kwa njia ya maombi. Mungu anafurahi kuliko kawaida. Alafu mbingu anaziruhusu ziname kutazama tukio ambalo unalifanya. Inapendeza sana. Alafu utakuwa na amani kuliko kawaida.
Amen.
Shirika wangu nimemuuliza juzi kwamba hivi nimecheka kuliko kawaida. Nimemuuliza hivi, ikaonekana umekutana na Kristo kwenye lango la kuingia mbinguni, alafu akakuuliza kwa nini nikuruhusu kuingia mbinguni, utamjibu nini? Akakaa kama dakika 5 hivi, haelewi kinachoendelea. Baadaye akaja kuniandikia message kwa mababu, hili swali ni gumu. Sasa juzi Jumapili tulikuwa na Baba Mwangunguru pale kanisani. Nikauliza tena swali hilo hilo, nipata kujua hawa washirika wakoje. Walinikanyaga. Tulipata majibu. Hata wewe mwenyewe hapo hapo ulipokaa hapo unaweza ukajiuliza, hivi nikakutana na Yesu kwenye mlango wa kuingia mbinguni, alafu ananiuliza, wewe Mary, sijajua upo Mary hapa, sio wewe, lakini wewe Mary, kwa nini nikuruhusu uingie mbinguni kwangu? Sijajua utamjibu nini. Au Jacob. Ndio mweki. Utajibu ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa maombi ni namna ambavyo tunaweza tukafanya nini? Tukamrudia. Tunamrudia Jehova. Tunajinyenyekeza kwake. Tunajua mapungufu yetu. Tunamwambia hatuwezi bila wewe. Ulimwengu huu Baba una matukio mengi, bila wewe sitaweza. Nahitaji neema yako. Mahali ninapokosea ulimi wangu kutamka, hata mawazo yangu. Zaburi anasemaje? Mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. Inawezekana nimenena, nimewaza tofauti, lakini niko mbele ya madhabahu yako kwa njia ya maombi haya na kurudia wewe. Anasema karibu mwanangu na kupokea. Hapo unashangaa siku ambayo ulikuwa unaiona ni kama giza, unashangaa nuru imemulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ambayo ulikuwa na wasiwasi, unashangaa ujasiri umetokea. Siku ambayo ulikuwa hauna faraja, unashangaa faraja imeingia ndani ya moyo wako. Kwa nini? Maombi. Kwa kwenye maombi haya usiwe mvivu. Jizoeshe kuwa na maombi. Jizoeshe kufunga. Nilikuwa nawaambia washirika wangu nikasema shida kubwa sasa hivi na maana shetani ametumia mbinu mbalimbali ili watu wasifunge. Vidonda vya tumbo. Wamesema wapendwa, tutafunga siku 3. Tashangaa. Baba, mimi nina neno. Neno gani sisi tunataka kuingia kwenye maombi? Unajua mimi niko kwenye dozi. Hii dozi baba. Tunataka tuingie kwenye maombi. Unajua baba, nina vidonda. Unajua vidonda hivi nisipokula chochote unashangaa mgongo na. Lakini tunatakiwa Tufunge. Mungu atusaidie sana. Hata kama vidonda unavyo, vilazimisha ufunge. Kwa sababu shetani atakapoanza kukuchapa havitakusaidia. Kwa afadhali lazimisha. Tumbo lako sio la kukaa na vidonda, tumbo lako ni kwa ajili ya kufunga na kuomba ili watu wengine wapate kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumbo lako sio la kubeba tu mahindi na maharage na kitu gani. Wakati mwingine unatakiwa wabebe watu walio na shida kwa njia ya maombi yako. Kwa shetani ameleta pressure, ameleta sukari, ameleta nini sijui hivi na hivi. Kimwambia kwenye maombi watu, unajua baba. Kwa hata kama hakutaka kuja madhabahuni wanakuja wanapiga magoti. Waombe msaada kwa baba, unajua baba. Sasa unajua. Tunatakiwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maombi haya yanapokuwa naomba, kuna watu wanafaidika nayo. Huombi tu kwamba unaomba unajifurahisha, hapana. Kuna watu wanafaidika na maombi unayoomba. Hata kama humjui huyo mtu, lakini pindi unapowabeba kwa njia ya maombi, kuna watu wanafaidika. Kuna watu wanafunguliwa. Kuna watu wanapokea uponyaji. Kuna watu wanabebeshwa huduma kupitia maombi. Kwa shetani ametupiga chenga hapa, ameleta vitu vya ajabu ajabu hivi na na washirika hapo ndio wamepatia fursa. Siku moja tukatangaza mfungo wa wachungaji. Tukaenda kwenye kanisa mama nilikotoka. Sasa nikashangaa. Sasa maombi yale sijawahi kuyaona. Yaani na maana ikifika saa 6, yaani umeanza asubuhi kufika saa 6, unaletewa chai ya maziwa safi na maandazi mawili makubwa. Alafu MC anasimama anasema, unajua pastor, tuko tumefunga kwa sasa tunataka tushiriki hapo tuendelee na maombi. Anasema haya sio maombi ya kufunga. Mandazi makubwa na kikombe cha chai tena maziwa safi. Sasa huku tulikuja kufunga au tulikuja kula? Shida vidonda vya tumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukamwambia Mungu kwenye maombi yako kwamba Baba, ninatamani kufunga kwa sababu nikwambie, bila maombi ya namna hii huwezi ukabebwa, huwezi ukastahimili, huwezi ukashinda. Kuna vikwazo mpendwa, kuna watu wanafunga kwa ajili yako, kuna watu wanataka kuvuruga mpaka ndoa yako, kuna watu wanataka kuvuruga mpaka biashara uliko nako, kuna watu hata unavyotumika hawajapenda. Kwa lazima ufunge, lazima uombe. Sasa nasemaje? Maombi ya siku 3. Kwa mimi nikagawa, baadaye ya 3 nikaona kwamba hii ni nusu. Haiwezekani kwamba mnakula halafu mnasema kwamba tunafanya nini? Tumefunga. Mandazi ya 500 500. Au kwa mfano ile juisi anayotengeneza katibu hapa ndo akuletee glasi kubwa na mandazi. Alafu sema kwamba tulikuwa kufunga. Hapana. Hamna. Hamjafunga. Labda ni maombi ya design nyingine. Mungu atusaidie sana. Kufunga watu wanapiga nani miadho. Watu wanaishiwa nguvu. Alafu unapiga chai, unapiga nini, alafu kwenye ulimwengu wa roho unasema tumefunga. Sijui kama Mungu anaweza akaridhia kwamba mmefunga au umekuja kuomba. Kwa wachungaji pale yakawepo maswali mengi kwamba sasa watumishi hapa tumefunga au tumekuja kula mandazi. Alafu nashangaa jioni tena ndo mnaletewa. Yaani mlichokula nani mchana na jioni hicho hicho. Mtu aliyefunga anajua.
Hata ukifungia nyumbani kwako, kitanda usiku kinakuwa kichungu. Usingizi unapaa. Unajigeuza huko, nafikiri kwamba labda huku ndo una mila zaidi, unashangaa na kwenyewe ni vile vile unageuka tena. Unaangalia saa kwamba labda ndio imefika, unashangaa saa ndo bado kabisa. Alafu ndio unakuletea jaji, mbona usingizi utapita tu vizuri? Utaenda huo usingizi. Masaa 24 tu yenyewe ni kazi. Usingizi unapaa. Hakuna kinachoendelea. Kwa hata kama ulikuwa na usingizi sana, funga tu siku moja tu 24 masaa 24. Hiki ninachokizungumza utasema ni kweli mchungaji ulizungumza. Kitanda kinakuwa kichungu. Hata utafute nani sakafu kwamba hapa labda nikajilaze vizuri. Nayo sakafu itakukataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchungaji mmoja akawa ananiambia maombi haya, hii ratiba alisimamia Pastor Mwangunguru. Sasa na mwenyewe alikuwemo kwenye maombi haya, huyu mchungaji aliyekuwa ananiambia. Akaenda siku ya kwanza akavumilia. Kaingia ya pili. Akaona ni kama anaanza kuona mazingaombwe. Yaani mbili haisomi, tatu haiendi. Inakuwaje hapa? Kabila atoke kwenye kambi waende kutafuta soda. Sasa wamefunga naenda kupiga soda na gesi. Alafu kuna wapendwa wengine ukisema tumefunga wanakutikia tu ndio baba. Lakini unapokuja wanapiga viporo kabisa. Anajua nikipiga hiki kiporo hiki kitanisogeza. Ikifika saa 9 huko nikianza hapana, nitavuka mpaka kesho nitavuka. Sasa hayo sio maombi, sio kufunga. Mungu atusaidie. Kwa pastor akasema, mchungaji, nilishindwa kabisa, nilishindwa kuvumilia kabisa. Nikaenda kunywa soda, nikanunua na karanga. Sasa umekula unarudi tena kwenye maombi. Kwa ikabidi aseme tu ukweli kwamba baba Mwangunguru hapa, mimi hapa imeshindikana. Na sio mimi tu. Wengi. Maana tumekutana kwenye duka lile. Kipimo cha watu waliookoka ni hapa. Ni hapa. Siku moja wakati naanza kazi nilitangaza maombi ya siku hizi 3. Sasa kiongozi wangu akasema, Mwamwaja, nitakutumia wa kukusaidia hayo maombi. Nikasema sawa. Alinitumia vijana hao wanne. Tukaingia. Siku ya kwanza imeenda. Wakawa na mdomo, yani wakawa na mdomo wale watu. Mpaka mama mchungaji akasema, wewe mchungaji, si wanyamazishe. Nikasema, usisumbuke nao. Haya maombi haya yatawapa discipline yenyewe. Tukaenda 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 tukamaliza masaa 24. Wapo wana nguvu. Wanazungumza wanazungumza. Yale waliokuwa wanazungumza jana wamepunguza. Kwa nikamwambia mama mchungaji, umeona hii gia waliokuwa nayo jana sio hii walio nayo sasa. Kwa utawaangalia tu, ikifika saa 12 utaona. Inafika saa 12 ule mdomo waliokuwa wanazungumza ele ele ukawa kimya. Nimesema hapa korasi imeingia hapa. Kwa hiyo nikawa na wachokoza tu, naanzisha mada. Hivi Yona alipokuwa anamkimbia Mungu ilikuwaje wapendwa? Kuna shangaa wananiangalia. Anatafakari namna ya kujibu. Kwa nini? Na maana ile nguvu aliyokuwa nayo haipo. Yaani wananitazama kwa huruma. Nikasema wapendwa, bado siku ngapi? Siku moja mchungaji. Sasa mnijibu Yona, kwa nini alikuwa anamkimbia Mungu?
Nikasema baba mchungaji, uangalie hapo. Tukaingia siku ya tatu. Ndio kimya kabisa. Yaani kikatawala kimya. Kanisani ni kama watu hawapo. Hata ukisema kwamba Bwana tuimbe tenzi, Bwana use, kwanza wanakutazama. Huyu ameanzisha hii tenzi, anatujua tunavyoendelea huyu kweli. Yaani mpaka tunakamilisha siku ya tatu walishindwa mpaka kuwasha moto. Mama mchungaji ndio aliinuka akawasha moto ili wapike uji wanywe. Walipokunywa uji, nongwa zikaanza. Haya maombi pendwa, tunapomrudia Mungu tunamrudia Mungu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima tunaipata kwa njia ya maombi. Ufahamu wa Mungu tunaupata kwa njia ya maombi. Namna gani Mungu anakutaka utumike ni maombi. Maana Mungu atakupa mwongozo. Sasa watu sasa hivi vidonda vya tumbo imekuwa shida. Lakini mimi natamani kabisa kwamba vidonda vya tumbo visiwe na nafasi kwako. Ili tufanye nini? Tufanye maombi. Tufanye maombi. Mungu atusaidie sana. Mimi nilimwambia Mungu nikasema kwamba hata iwepo typhoid au iwepo vidonda sijui vya tumbo, mimi nikiingia kufunga ni kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu siwezi mimi kama mchungaji maombi yangu yafanane na washirika. Hamna. Mungu atusaidie sana. Unajua kwenye maombi kuna vitu vinafunguka mpaka wewe mwenyewe unajishangaa. Kuna viwango vya kiroho vinaanza kuibuka kwako mpaka wewe mwenyewe unashangaa. Mahali pengine ulikuwa unasoma Biblia uielewi kabisa, Roho Mtakatifu anaanza kukujulisha nini kinaendelea. Lakini kama Januari mpaka Disemba ni kufakamia chips, karanga, juisi ya katibu wangu, lete huku mihogo, nenda pale kwa Mwanjele Suisido, pakia nani maembe, pakia tumboni, Januari, Februari mpaka Disemba. Amna. Amna. Hapo unatudanganya. Amna. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni ishara ya kumrudia nani? Mungu. Mungu anatuondolea yale ambayo tulikuwa tumemkosea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Mungu anatuondolea dhambi tulizokuwa tumemfanyia. Maombi yanatupeleka kwenye toba. Sasa unapotubu, manake Mungu anakuondolea kile ulichokuwa unatubu. Mungu atusaidie sana. Hebu tuangalie Yeremia, muda wangu umeisha, tunataka tusimame tukaombe. Yeremia 4 mstari wa kwanza.
Amina. Neno la Bwana linasema, kama ukitaka kurudi, ee Israeli, asema Bwana, utanirudia mimi.
Ndiyo. Kama ukitaka kurudi, ee Israeli, asema Bwana, utanirudia mimi.
Na kama ukitaka kuyaondoa machukizo yako yasiwe mbele ya macho yangu, ndipo utaondolewa.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea mstari wa pili.
Nawe utaapa hivi, kama Bwana aishivyo, katika kweli na katika hukumu na katika haki, ndipo mataifa watajibariki katika yeye, nao watajitukuza katika yeye.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu, kwa njia ya maombi, kwa njia ya toba, tunarudi kwa namna gani? Maombi tunapokuwa tunafanya ya kufunga na kumwambia Mungu, Mungu tunamrudia, alafu tunatubu. Tunapotubu, Mungu anatuondolea madhaifu yetu na dhambi tuliyokuwa tumeifanya na machukizo ambayo tulikuwa tumeyafanya. Mungu anakuwa tayari kutusamehe, anatuondolea dhambi, tunakuwa safi. Alafu watu watajibarikia kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Tumeanza hivi kwa namna hii. Natamani kwamba kesho tutakapokuwa tunaendelea, Mungu atupe kitu ambacho kinaweza kikatufanya tufurahie wokovu ambao tunao, tufurahie utumishi tulio nao, Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kumwambia Mungu kwamba Mungu atusaidie, atuwezeshe na atushike mkono na atupe utayari wa kuendelea kuomba kama tulivyojiwekea kawaida ya kuomba. Tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kumhitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu, ninakubariki wewe kwa sababu unatosha. Asante Bwana kwa sababu ya wakati mzuri na wakati Mungu. Tumejifunza maombi haya, tumejifunza hali hii, tumejifunza faida ya maombi Bwana. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, unaweza kutufundisha na kutuendesha katika mengi, unaweza ukatusaidia kwa namna ya tofauti. Tupe roho ya kuomba Bwana kwa jina la Yesu. Ninajua mtumishi wako na watumishi alio nao na washirika wetu tulio nao na viongozi wa kanisa wana roho ya kuomba na kukutafuta, lakini pia tunataka neema zaidi ili tusije tukavunjika moyo, ili tusije tukarudi nyuma. Yesu tusaidie, utupe roho ya kuomba, utupe nguvu na neema kwa jina la Yesu, ili tupate kukurudia kwa njia ya maombi, ili tupate kushinda juu ya maadui zetu, ili tupate kushinda mahali tulipokwama, katika jina la Yesu. Nikubariki Yesu kwa ajili ya kanisa lako, nikubariki Yesu kwa ajili ya mtumishi wako. Asante kwa ajili ya viongozi wa kanisa, asante kwa ajili ya washirika wa kanisa hili, asante kwa mwitikio huu. Neema yako Yesu iendelee kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Tunayo mahitaji mengi tunayohitaji kwako Bwana. Tuna uhitaji mkubwa, tunahitaji neema itokayo kwako, tunahitaji msaada utokao kwako, tunahitaji mkono wako Yesu, tunahitaji neema yako Yesu, ili tupate kutumika, ili tupate kuendelea, ili tupate kushinda, ili tupate kupewa ufahamu kwa jina la Yesu Kristo, ili tupate kusimama. Tunahitaji neema yako. Tutaipataje? Ni kwa njia ya maombi. Ukatupe utayari Bwana, ukaendeleze huduma ya maombi, roho ya maombezi, roho ya kuombea, roho ya kuomba ikawa ndani yetu kwa jina la Yesu. Asante kwa ajili ya wamama, asante kwa ajili ya mabinti, asante kwa ajili ya vijana, asante kwa ajili ya baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakubariki kwa sababu ni mwema. Asante kwa sababu ulinipa utayari wa kusimama. Asante kwa sababu uliwapa utayari wa kusikiliza kila ambacho Yesu umekukusudia juu ya maisha yetu. Bwana, hatutashinda bila neema yako, hatutaweza bila nguvu yako, hatutasogea bila neema na mkono wako, katika jina la Yesu Kristo. Lampari sakurama setema rapokate masekete ya moyo. Wewe ni Baba peke yako, nikubariki nikuinue kupitia jina la Yesu. Baba, naomba nakushukuru. Amen.